Amen.
Karibu sana kwa ajili ya wale ambao wako katika madhabahu ya hekalu la hema la maombi na pia wale ambao wako katika mitandao zetu za kijamii, social media. Mungu awabariki sana.
Amen.
Siku ya leo ni siku njema sana ambayo nafurahia Mungu sana kuwa katika madhabahu yake, na bila kutupa wakati nitaingia katika neno la siku ya leo, kwa sababu naweza ongea maneno mingi nisahau kwamba ni neno nilikuwa nimekuja kuhubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninataka niongee kuhusu nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambia mwenzako nguvu.
Nguvu.
Nguvu ambayo ninataka niongelee, nitawapea for example mzuri juu already hapa penye tuko kuna nguvu. Hii mitambo yote ambayo iko hapa inatumia nguvu ambayo inaitwa nguvu ya umeme. Bwana asifiwe.
Amen.
Power. Hizi bulb zenye mnaziona hapa zinatumia power. Na hii power, for example, saizi hapa kuna switch. Nikienda ambia Mwangi zime zile switch ambazo ziko hapa, zile switch ndizo zimeconnectiwa na hizi bulb hapa. Akiguza pale itazimika. Sio lazima atoe, wakati atakuwa amezima pale, hapa itazima, lakini zile bulb zitakuwa tu bado ziko. Bwana asifiwe. Zile bulb zitabaki ziko, lakini hazina power. Power ndiyo inafanya iwake. Hivyo ndivyo Mkristo anakuaga. Unaweza jipata wewe ni Mkristo, lakini pengine kuna kitu hauna power ndani yako. Na ndiposa Yesu, ambaye ndio maandiko ambayo nataka kuongelea leo, akasema wakati alipokuwa akitaka kurudi mbinguni, akasema na nitawawachia nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Hiyo nguvu ndio nataka niongelee, hiyo nguvu, kitu inaitwa power. Bwana asifiwe. Ukiwa na power hauhitaji kukua mkubwa sana ili ufanye mambo makubwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii balbu ni balbu ndogo sana, lakini mwangaza ambayo inatoa, kama hii mabati hata inaweza tolewa hivi, mtu akiwa kilomita maelfu mingi sana juu anaweza ona hii kabalbu kadogo kama kamewaka. Hiyo ndio uwezo wa power ama wa nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio lazima ukuwe mkubwa sana ndio ufanye mambo makubwa. Sio lazima ukuwe umesoma sana ili ufike kiwango cha utajiri ama kiwango ambacho pengine watu wengi wanadhaniaga pengine kufika hicho kiwango lazima uwe umesoma. No, unahitaji kitu inaitwa tu power ama nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama balbu ndogo, by the way hata ni kubwa hii. Kuna balbu inakuwa ndogo kuliko hii lakini iko na mwangaza mingi kuliko hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo haihitaji kwamba tukue mkubwa sana ili mambo yako sasa ikuwe iko sawa. Unahitaji tu power. Power ni kitu muhimu sana, ama nguvu kukua ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaonanga saa zingine wakati mitambo hizi stima zimepotea, ambayo ndio power ambayo inafanya iongee, tukiwa na Mwangi tunashughulika mpaka tunaenda tunatoa mpaka betri kwa gari. Although saa hizi hii mtambo yenye tuko nayo ya hii ya mixer haiwezi fanya na hiyo ya gari. Kuna amplifier kingine tunakuwa nako Kenya kanaitwa Ahujia ama Ahuja. Ahuja. Ahuja ndio hiyo Mchina mwenye alikuwa anaita Ahuja alikuwa anataka kusema Ahujia, lakini akasema tu Ahuja. Sasa hiyo kamtambo tunakakujaga na tunakashikanisha na tunaweka speaker ambayo itatupea nguvu. Yaani unapata mpaka imebidi tuende kwa gari, tunanyang'anya gari betri tunakuja kukashikanisha. Hivyo ndivyo mtu akikosa power anahangaikanga. Wakati tumeleta hiyo kitu Mwangi aidhiki, unasikia sauti haikuwagi kawaida. Si unasikia sauti iko chini. Wakati power imekupotea, hata ukijaribu kutafutililia power haitakuwa kama ile power original ambayo ilitakana ukuwe nayo. Ni kuhangaika, tunataka kuhangaika, bora tu ka microphone kakishikwa kasikike kanaongea. Hiyo ni mtu mwenye, for example, ni bibi pengine wamekosana bora ama ametupwa, alafu ameanza kutafuta power ama kutafuta msaada kwa masponsor. Hata ukitafuta nguvu kwa sponsor hautatosheka, bado utakuwa uko na error. Juu yule sponsor utapata kitu yenye nakupeni kidogo sana kulingana na mahitaji yako, utapata bado haikutosha. Ndipo unapataga mpaka wale watu kama hao ama mademu aina hiyo wanaendanga kujaribu kutafuta, unapata kwa sponsor huyu na kwa mwingine na mwingine, kwa sababu ni ile nguvu sasa yenye tunataka Mwangi, tunatafuta betri tunaweka hapa, haitoshi. Kama tunaweza pata nguvu mbadala, tukua hata na betri mbili tatu tunaweza zitumia. Hivyo ndivyo mtu akikosa power anakuaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata msichana unapata kuna msichana anajaribu kujipodoa ili aonekane kwamba ako sawa. Hiyo kujipodoa unaweza pata amejipodoa sana na bado hapati mtu. Kwa nini hapati mtu? Kwa sababu kuna kitu hakuna ndani yake, hana kitu inaitwa power. Juu kuna mtu utapata hajajipodoa lakini bwana anavutia karibu kila mtu. Yaani kuna venye anavutia, kuna venye anavutia sana.
Bwana asifiwe. Kumaanisha yule ako na power. Lakini kama huna power utajipaka, ujipake mpaka sijui nini, sijui lipstick, sijui eye pencil, kuna ingine inaitwa mpaka eye pencil. Sijui gani ingine mpaka siku hizi kuna ingine inapakwa hivi, enye tushosho twa siku hizi tunajipaka mpaka huwezi kujua kashosho kamezeeka. Enye mpaka kataki kamjukuu kamguzaguze, kamjukuu kakienda kumguza kanachunwa. Unasikia mtoto akiwa kwa shosho yake analia. Na mimi nilikuwa kwa nyanyangu sijawahi ona mtoto akiwa kwa shosho yake akilia. Kumbe ni kuchunwa anachunwa. Niondokee. Amepigwa kimakucha mbaya sana. Ndio amuondokee asiharibu nini? Inaitwa nini? Makeup. Asiharibu makeup. Hiyo ndio tushosho twa siku hizi. Bwana asifiwe. Hiyo yote ni kujaribu kutafuta mbinu za kufanya upendeze. Juu power ilishaenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na power hautahitaji mambo mingi. Mambo yako utapata tu inajisongesha yenyewe. Lakini power ikikupotea utajaribu mbinu yote mpaka ukujipodoa, mpaka nini, lakini unapata mambo yako haiendi venye unaweza taka. Bwana asifiwe.
Amen.
Inaitwa kukua desperate. Ukikosa power unakuwa desperate. Kuna wamama siku moja kwa Biblia mahali nasomanga inasema hivi, siku moja kukawa sana na njaa hapa duniani. Nao wamama wawili ambao walikuwa kila mtu akona katoto kake kadogo kama kale kenye kameshikwa pale, wakaambiana, ai, tutakufa njaa hivi. Bwana fanya hivi, wacha leo tukule katoto kako, alafu kesho tukule kako. Na wako kwa na mchezo walikula. Wakakula kamu moja. Bwana asifiwe. Walikula kamu moja. Na juu ya kukua desperate, power, wakati power imekupotea unakuwa mtu mwenye umechanganyikiwa. Unaweza fanya vitu zenye watu wakikuangalia hivi wanashindwa na wewe. Wanashindwa ni shida gani iko na huyu mtu? Nini mbaya na huyu mtu? Walikula. Walikula katoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikosa power, desperation inaingia namna hiyo. Unapata kuchanganyikiwa imeingia. Msaada wako unaanza kushindwa utatoka wapi? Kwa sababu power ilishaenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambia Mungu usikubali power iondoke ndani yangu.
Usikubali power iondoke.
Hata mambo iwe magumu namna gani, usikubali power iondoke ndani yangu.
Hata mambo ikuwe ngumu namna gani, usikubali power itoke.
Yes. Kwa sababu nguvu ikiondoka, hiyo nguvu ambayo tunaita power ikiondoka ndani yako my friend, utapata tu mahangaiko tu ndio inakuandama, mahangaiko, mahangaiko. Lakini ukiwa na power, hata kama haujasoma, hata kama hauna mtu mwenye atakuja, unadhania, unasema kwenu hakuna mtu mwenye anaweza kukushikilia, kubali ama ukatae, utafaulu tu kwa sababu kuna nguvu ndani yako. Bwana asifiwe. Utafanya tu jambo, hata kama ni biashara utaifanya na itafaulu kwa sababu ulikuwa na power ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama tunashikana. Power, tunaongelea kuhusu power. Ikikuondokea hata ujaribu nini, ujaribu nini, utajaribu sponsor, bado mambo haikui sawa. Unajaribu sponsor wa pili, wa tatu, uko na karibu watatu wanne, lakini mambo yako bado unaona ni kama haiendi venye unataka. Bwana asifiwe. Ambia Mungu usikubali nguvu iniondokee.
Usikubali nguvu iondoke.
Wacha nguvu yako ikae ndani yangu siku zangu zote za maisha yangu.
Acha nguvu zako ikae ndani yangu siku zote za maisha yangu.
Amen.
Amen.
Kuna kitu inaitwa food chain kwa wanyama. Food chain. Mnyama wakati unapataga mnyama ameshikwa, tuseme for example ni swara, simba ndiye anakuwa wa kwanza kukuja kuanza ile mjadala ya kale kanyama. Yeye anakujaga anauma shingo, ananyonya kadamu kakiwa kamoto, anaondokea. Anawachia mwingine anaitwa chita. Chita na yeye anakuja anakula penye ni kanono, penye kamenonea vizuri, anakula kasteki vizuri, anashiba, anaondokea. Anawachia mwingine anaitwa fisi. Fisi na yeye anakuja anakula mabaki yenye imebaki, anakuja anakanyaga ile. Fisi anakuwa na meno ngumu sana, inasemekana scientist wanasemaga anakuwa na meno ingine strong sana. Anatafuna tule tu bone marrow huku, tu bone marrow. Anatafuna kabisa ule mfumo, anavuruta hiyo bone marrow, anavuruta kabisa. Yeye anafanyaga hiyo shughuli yote, anaondokea. Alafu kuna mwingine anafuataga, anaitwa tai. Anakuja na yeye tule tumafupa twenye tunaweza mezeka tote anameza, anawacha hiyo kitu sasa imekuwa skeleton ambayo sasa haina kitu, imewachanishwa yote. Alafu ya mwisho kabisa inakuwa ni ile inaitwa mchwa. Si mnajua mchwa? Hapo ndiko kanabaki na ile ya mwisho mwisho kabisa. Sasa kuna wanadada unapataga wakati walifaa wakuwe wanakubali ama ikiwa ni wakati wao wa kuoleka walikataa. Alafu baadaye unapata sasa ameanza amekula maisha, desperation imempeleka, amekula masponsor watu unapata sasa Karayoni kalikuja kakiwa ka kwanza, kakakuja kakamuachia katoto ka kwanza. Katoto ako nako nyumbani ka kwanza, ako ni karayon. Katoto ka pili kakakuja ni kaule jamaa anaitwa Chita. Yeye ndio amekuja kwa pili pale kwa food chain. Kakuja akakula. Chita na yeye akamwachia kengine. Ako ni ka sponsor wa pili. Sponsor wa kwanza amemwachia kamoja, wa pili ndiye yako. Angalia desperation. Nataka nikuonyeshe jinsi wakati power imekupotelea venye hatari inakuwa kubwa. Unapata kapili ni ka Chita. Katatu kanakuja ka jamaa wa Bonimaro ambaye anaitagwo Fisi. Huyo anakuachia tuwili. Sasa uko na tungapi? Uko na tuine, si ndio? Bado tunasonga. Unaenda, umetoka hapo. Katai kanakuja. Hako ni kenye unapataka umeita kengine unakaita mpaka anti yako, sijui unakaita dada yako mgani, na hata hujaolewa lakini mpaka uko na mtoto mpaka unaita dada yako. Yaani hujaoleka lakini uko na watoto mpaka umefika kuita madada zako majina. Hako ni katai. Katano ambako ni kwa sasa katakuwa ka mwisho mwisho, ni kale ka mwisho ni kenye unapataka sasa hauna otherwise. Wewe kimutu unapata sasa ulishachapa mpaka sasa watu wenu ndio wanakuja kukuambia Geri, si unaweza oleka. Kuna kijamaa kinakuanga hapa na ni kimutu kiko sawa jukwaa wako na shamba lakini kimeligaliga, hakina yani kiwezagi hata kuongelesha madem, ni kimutu tu kimechapa lakini kiko na shamba. Na unaangalia unaambiwa si wewe tu kioleke, bora tu ulee watoto wako. Jeri anaangalia anasema na yenyewe wacha nini. Anaenda si ati ameenda hapo je upendo ama nini, ni watoto wake anaona shamba ndio hii. Anasema wacha tu niamue. Sasa unakuwa sasa hiyo ndio mchwa sasa. Unapata uko na kimutu kingine kenye haki ya Mungu, hata wewe mwenyewe ukiangalia hata mko kwa nyumba, woi, huu ni mchwa wa kabisa. Ni mchwa ya kabisa. Yaani ni kitu yenye hakuna, ni kitu yenye haiwezi tamanika. Inaitwa food chain. Bwana asifiwe. Hiyo ni mambo ambayo inatokanaga na kukua desperate. Na kukua desperate kumaanisha kuna power ilikuondokea. Na ninataka siku ya leo tuombe Mungu sana. Usiwahi kubali power ikutoke ndani yako. Na hii power utaipata ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Utaipata ukiwa ndani ya Mungu. Ukiwa ndani ya Mungu, hata shetani akijaribu kukuwinda hata kupata, atapata mambo zako zinaenda vizuri. Bwana asifiwe. Hautawahi changanyikiwa na maisha siku moja ujipate umeanza kuchanganyikiwa, umeanza kuwa desperate na maisha. Mungu atakulinda. Bwana asifiwe. Dawa mzuri ni kukaa tu ndani ya Mungu na kuambia Mungu, mahitaji yako, na kuambia Mungu nitengenezee maisha yangu. Nitengenezee maisha ambayo haitakuwa na mahangaiko. Nitengenezee maisha ambayo sitawahi regret kwa nini nilizaliwa. Bwana asifiwe. Ukikuwa ndani ya Mungu itawezekana. Bwana asifiwe. Ukipenda Mungu na ukuage kwa karibu sana na kanisa na ukuage wewe ni mtu ambaye unapenda mambo ya Mungu, mambo yako itaenda sawa. Maisha yenye unatamaningi maisha mazuri ya juu ndio itakuja kukuhapenia. Hautakuwa desperate. Ati ukuwe wewe ndio sasa wale wa kupangwa kwa ile food chain. Unajipata uko kwa maisha mengine ambao hata hakuna mtu mwenye anaweza tamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanaundaga barabara na wananifurahishaga sana. Sijui kama umaiangalia watu wanaundaga barabara. Kuna kibinocular wanakuaga nakio. Yeah? Mnajua iko kibinocular? Watu wenye wanaundaga barabara kuna kibinocular fulani wanakuwa nakio, wanasimamanga, wanaangalia barabara. Akiwa hapa anaweza kuwa anaona mpaka chini ya Mombi huko chini karibu Lemoko. Nataka uone. Yaani yako hapa lakini akiangalia anaona mbali sana penye barabara itakuja kama imepitia. Hikyo kibinocular kinawasaidiaga sana kujua penye barabara itapita na anajua huko mbele penye kuko. Sasa hata wewe nataka maisha yako ukue na hikyo kikitu. Ukue na kibinocular. Ukue unakaa vizuri kama venye huyu jamaa anakaaga hivi. Unaseti unaangalia, unaangalia, unaona pale, ninaona hapo ndipo nitakuja kugongewa ya kwanza. Pale ndipo nitakuja kukamatiwa na magonjwa ya zinaa. Pale ndipo nitakuja kushikiwa na ukimwi. Pale, yani uko tu hapa unaangalia, unajua hapa ndipo nitagongewa. Hapa ndipo nitapata food chain penye itanigongea. Una time kwa umbali sana, unakwepa mapema. Bwana asifiwe. Unakwepa mapema. Yaani uko unaona mbali kama tai. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiona mahali penye kuna risk unajua hapa nikipitia mambo zangu zitaharibika. Hapa nikikanyangia mambo yangu itaharibika. Unajipanga mapema kama watu ambao wanakuwa na hicho kibinocular. Kinawasaidianga sana kwa sababu kinafanyanga barabara haiwezi enda kombo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe usikubali ifike mahali upate haya, nilifanya jambo lingine lenye linanisumbua. Nimefanya jambo la kufanya ni regret. Hakuna haja ni regret. Pengine umepata sasa uko na tuwili tutatu unashindwa utapeleka wapi na hujaolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tuine tutano na hujaolewa. Ambia Mungu usikubali mambo kama hiyo ni hapenie.
Kubali.
Nilinde. Unilinde dhidi ya mambo kama hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unilinde dhidi ya hatari zozote za magonjwa.
Kuna magonjwa pia inakupataka inakuandama mbele. Bwana asifiwe. Unapata mambo ilikushika, lakini kama ungekuwa kwa laini pengine ya Mungu, ungekuwa ukiambia Mungu, nitengeneze maisha yangu, nilindie maisha yangu, Mungu angekulinda. Bwana asifiwe. Naye Mungu akiona unataka kulindwa na yeye, atajaribu sana. Wakati unaenda kuingia katika majaribu, atakulinda na utakuwa safe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tusome hii kitabu ambacho ndicho nataka tu nimalizie nacho. Sitaenda sana leo. Leo sina maneno mingi. Leo nilikuwa nataka tu kuambia uombe Mungu sana akupe nguvu na asiwahi kubali nguvu itoke ndani yako. Nguvu ya maisha, nguvu ya kuona mbali, nguvu ya baraka isiwahi kukuondokea kwa maisha yako. Kwa sababu kuna watu nguvu ya baraka iliwaondokea. Ukiwa na nguvu ya baraka, hata kama leo hii utaonekana ni kama wewe ni mtu wa kawaida, wewe ni maskini, ukiwa na nguvu ya baraka, siku moja tu utakuja kuenjoy maisha na maisha yako itakuwa ya baraka zaidi na utakuwa mtu mwenye utafaulu sana duniani. Kitabu hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume 1, tuanzie mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1, tuanzie mstari wa 8. Inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Na hapo chini ambayo ni 9 ambayo nitamalizia nayo inasema hivi: akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 8:9, nimesoma 8 na 9. Inaongea kuhusu Yesu venye aliwaachia wanafunzi wake nguvu. Aliwaambia mimi nimeenda. Lakini Yesu akawa ni mzuri sana, hakuamua kuwawacha hivyo. Kwa sababu kama Yesu angetoka tu duniani na awache wale wanafunzi wake hivyo, wangekuwa na maisha magumu sana. Kwa sababu Yesu alipokuwa na wale wanafunzi wake, alikuwa yeye ndiyo nguvu yao. Yeye ndiye alikuwa anawagenerate, yeye ndiye alikuwa anawatia nguvu. Hata wakiendelea na safari wanapata kuna majaribu mingi kwa barabara. Yeye ndiye aliwatia moyo na kuwaambia tupambane, tutafaulu tu. Hata kama mnapitia shida tofauti tofauti, hata kama saa zingine mnakosa, mnaona sasa yani mko down, hamuna, ni kama hampendezi, watu hawawapendi, watu bado wanaendelea kuwaongelea mabaya. Unajua si ati kusema kwamba sasa ukiwa mtu wa Mungu ama umpende Mungu sana kwamba hautawahi ongelewa mabaya. Kuongelewa mabaya inakuwaga. Kama kuna watu waliongelewa mabaya na wakawa ni watu wenye watu wanawashutumu sana, ni wanafunzi wa Yesu. Hata Yesu mwenyewe walimuita mpaka yeye ni kama ndio mkubwa wa mashetani. Yaani hawakumtambua, walikuwa tu wanamdharau tu. Kwa hivyo usidhanie sasa ati ukiwa mtu mwenye unampendeza Mungu sana, udhanie sasa kila mtu atakukubali. Mungu anaweza kuwa amekukubali, lakini wanadamu bado wataendelea kukukataa. Wataendelea kusema yeye ni mbaya. Hapo ndipo utasikia mpaka unakujaga kanisa lakini unaitwa malaya. Hiyo jina haitaikosa na isiwahi kukutisha sana mtu kukuita malaya, sijui wewe ni nini, sijui wewe ni nini, sijui wewe ni nini. Hata ukikuwa mzuri kiwango gani, bado utaitwa majina ambayo ni ya kukusumbua na utaona utashindwa, kwani ni nini nafanyaga kwa Mungu? Kama ninafanya yote mazuri na bado ninatusiwa, sasa ni wapi kuzuri? Hiyo yote isikutishe. Hata wanafunzi walipitia mambo mazito sana. Na Yesu alipojua kwamba ni kutoka natoka, aliwahurumia sana, kwa sababu alijua hawa watu bila sasa mimi watapitia kipindi kigumu sana. Akawaambia mimi nikurudi narudi kwa baba yangu, lakini kuna kitu nitawawachia. Roho Mtakatifu ndiye atakuwa nguvu yenu. Huyo ndiye atakuwa anawaongoza, huyo ndiye atakuwa anawashikilia na kuwapea nguvu na kwa safari. Na hivyo ndivyo alifanya. Baada ya Yesu kuchukuliwa na wingu, kama vile mstari wa 9 umesema, alipo tu wenda, wale wanafunzi walirudi wakawacha kuangalia juu, wakaenda wakarudi mahali fulani waliporudi. Waliporudi walienda kuomba. Walipokuwa wakiomba walianza kunena kwa ndimi. Kwa zile ndimi ikawa kumbe tayari Roho Mtakatifu Yesu ameshamuactivate, kwa sababu Yesu alienda, kumbe akawachilia Roho Mtakatifu akaanza kufanya kazi. Walipokuwa kwa maombi kwa mara ya kwanza, kukawa na nguvu zisizo za kawaida, kukawa na kunena kwa ndimi, kukawa na maombi ambayo watu waliokuwa nje walisema, hebu sikia walevi wakiomba kwa nyumba. Bado matusi iliendelea. Hebu sikia wale walevi venye wanaomba. Unajua hata saa zile tunaomba hapa, sio watu wote utadhania wanafurahia. Utasikia hebu sikia watu venye wanaomba, ni maombi gani hiyo wanaomba? Hiyo ni vitu gani wanaongea kwa kanisa? Hiyo hakukosagi watu kama hao. Wakaanza kusema wale watu wamekunywa pombe mpaka wamelewa, mpaka wanaongea vitu zingine hata zieleweki. Kumbe haikukuwa ni kulewa, ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa katika vinywa zao, wakawa wanaongea na lugha tofauti tofauti. Wale watu waliokuwa nje wakachanganyikiwa ni nini ilikuwa inaendelea. Lakini ukweli wa mambo, kumbe ni Roho wa Mungu alishateremka na akaanza kuwa sasa ako ndani ya wale wanafunzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu ambia mwenzako, nitamtumikia Mungu hata kama watu wataniongelesha mambo mabaya, hata kama watu watanena mambo mabaya kunihusu.
Nitamtumikia Mungu.
Sema kwa kinywa chako, nitamtumikia Mungu tu.
Nitamtumikia.
Sema tu, nitampenda Mungu tu, hata kama nitapitia kipindi kigumu cha kuongelewa mabaya, kwa sababu Roho wa Mungu yu juu yangu
Nitampenda. Hata kama nitapitia kipindi kwa sababu Roho wa Mungu yu juu yangu na atazidi kunilinda na atazidi.
na atazidi kunilinda na atazidi kunipenda.
Katika jina la Yesu Kristo nimenena hayo na kuamini.
Jina la Yesu. Neno na kuamini.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Sitaki kwenda sana kwa sababu nilikuwa nataka ikifika saa 7 kamili tuwe tunamaliza ibada yetu. Sitaki tusonge sana kwa sababu pia kuna shughuli hapa na pale za afternoon. Bado naendelea kushughulikia dada yangu kwa ajili ya mambo ambayo inapitia pale Nairobi. Bado tuko na watoto wake ambao nawapenda sana, bado tuko na wao hapa kanisani na pia pale nyumbani tuko na wao, na shughuli ya dada yangu bado naendelea kuishughulikia, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu akiwa kule hospitalini ripoti zenye zinakuja ni ripoti nzuri kwamba anaendelea kupata nafuu. Vile dalili inaonyesha kwamba anaendelea kukuja, haendi huko kwingine, ni kukuja na kuja. Kwa hivyo kuna matumaini. Bwana sifiwe. Kuna matumaini, dada yangu atapona.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia tu Mungu makofi mazuri. Ninazidi kuamini atapona na nitazidi kumshikilia. Nitaenda kwa hii wiki, lazima nitaenda. By the way, leo hata ningefaa pengine hata kidogo singekuwa leo kwa madhabahu, ningeenda weekend, lakini nikashindwa, nikasema wacha tukue na nyinyi katika ibada. Nilitamani sana tukue pamoja na nyinyi katika ibada, na ni asante sana Brother Joshua na wapendwa wote ambao mmezidi kushikilia kazi hii. Hii kazi tuishikilie, hata kama ni kipindi kizito cha kanisa hili kupitia mlima, msiogope, bado matumaini yetu ya kwamba kanisa litaendelea, bado tukue nayo na tuzidi kuamini Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitaendelea kwa hii wiki, naenda kuona dada yangu ili niende nimwangalie venye anaendelea na ninaendelea kumshughulikia. Na mimi pia Mungu amenilinda kwa sababu niliona katikati ya wiki shetani alikuwa anataka kuniwinda pia kwa mambo tu hii ya ajali. Nilistukia gari steering
Mtoto
imewacha kunini kuzunguka, yani inaenda bila kufika mwisho. Lakini nilikuwa mahali pazuri. Mungu ali make sure amenionyesha upendo wake kwa maisha yangu. That's why ninampenda Mungu, na that's why sitaimwacha Mungu hata nipitie mambo magani. Nikiwa pale town, nilienda juzi nikishughulikia tu dada yangu, kuna mambo nilikuwa namshughulikia kidogo kidogo pale town. Nikaingia mahali nikaweka gari parking. Nikaenda venye mtu anaendanga mbele ndio rudi kwa parking. Nilikuwa nimesikia steering inalialia sauti fulani. Nikasema wacha nipitie pale kwanza, kuna mahali nilikuwa nataka kwenda kuangalia insurance fulani ya hospitali. Nikasema wacha nipaki gari hapa kidogo, alafu niingie hapa, alafu ndio niende kwa garage niangalie kwa nini steering kuna sauti inatoa toa kidogo kidogo kaka kaka kaka. Nikashindwa ni sauti ya nini. Nikasema wacha nimalize hapa alafu nirudi niende garage. Nilipokuwa nikirudisha gari yangu reverse hivi, kama nimefika tu kwa parking sasa narudisha reverse, nikasikia steering haifiki mwisho. Nikashangaa sana. Steering haifiki mwisho. Nikarudisha side nyingine nikasikia imewachilia kabisa. Nikaimagine sasa kama ningekuwa kwa barabara, kwa bahati mbaya ni overtake, pengine venye mtu ana overtake haraka haraka na kuna gari nyingine inakuja, alafu niende kurudisha ikatae kurudisha. Si ilikuwa ni ajali hiyo? Si ilikuwa ni ajali?
sana.
Sasa Mungu akaona dada yangu ndio huyu yuko hospitali, naye wewe upate. Mungu akaamua sitapitia jambo kama hilo, akaliondoa kwa njia ya ajabu. Nimeona miujiza ya Mungu hii wiki. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama sio hivyo, kama Mungu hanipendi, ange make sure hiyo gari penye speed ningekuwa kwa speed ndipo ingekatalia steering.
Amen.
Lakini sasa nilikuwa na rudi kwa parking reverse. Nikakata vizuri ikakata, lakini kufika penye steering inafikaga mwisho hivi nikasikia haifiki. Ai, nikashindwa, ai, tayari imeshakunja miguu na nikurudi narudi reverse, lakini nikasikia haifiki mwisho. Nikaita tu makanika wangu, nikamwambia makanika wangu, kuja gari yangu steering imeanza kurotate kila pahali. Akaniambia wacha nakuja, akakuja, tukaweka hiyo chuma mpya hiyo yenye inakuwa ya control steering, tukaweka mpya. Sasa gari ikarudi iko sawa sasa hivi venye tunaongea. Kwa hivyo shetani kama kuna kitu alikuwa amepanga dhidi ya maisha yangu pia, ati atagonga dada yangu arudi na mimi pia nigonge, imeshashindwa.
Jesus name.
Amen.
Amen.
Imeshashindwa. Unajua shetani ni mjanja sana, anaweza kuleta majaribu yenye yanafuatana, lakini naye Mungu ni nani? Mungu alisikia ombi langu, usinitie katika majaribuni, lakini uniokoe katika yule muovu. Na alishaniokoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna hatari yoyote ambayo nitapitia, hata wakati nashughulikia dada yangu niko sure mambo yote itakuwa sawa, kwa sababu shetani alishindwa, kwa sababu hiyo ndiyo angeninasa nayo, hiyo ndiyo alikuwa amefanya timing, nitagonga dada yako na nirudi nikugonge, lakini ameshindwa.
Amen.
Kwa hivyo shetani ameshindwa. Hiyo gari bado ndio nitaendelea nayo na shughuli, ndio nitaenda nayo Nairobi, ndio nitarudi nayo hapa, ndio nitaendelea kufanyia shughuli, sitaiogopa, bado na drive vizuri sana.
Ameshindwa. Jina la Yesu.
Na sasa hivi imetulia vizuri sana, iko sawa, iko safe. Hata nikienda nayo sina wasiwasi, najua iko salama sasa, kwa sababu hiyo chuma sasa imerudi mpya. Kwa hivyo hakuna mbinu nyingine yenye atatumia, hiyo ingine yote itashindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nitaendelea tu kuombea dada yangu akiwa pale Nairobi, ambaye alipata ajali kubwa zaidi na sasa yuko pale ICU. Ninaamini Mungu atazidi kumponya. Alipata ajali, kwa wale pengine wako katika mitandao, alipata ajali wakiwa na bwana yake wakiwa katika gari yao, na dada yangu ndiye aliumia zaidi. Hiyo shughuli ndio niko nayo. Kwa hivyo hata wale wako kwa mtandao pia mniombee, wenye wako kanisani hema la maombi pia mniombee, na muombee dada yangu sana, na pia familia yangu ambayo ni watoto wa Shelmith, Mungu azidi kuwabariki na kuwakumbuka na kuwatia moyo wao nguvu. Bwana asifiwe. Hilo ndilo neno la siku ya leo. Mungu awabariki na Mungu awainue. Tutainuka juu ili tumsifu Mungu kwa nyimbo za sifa, na itakuwa jambo nzuri zaidi. Amen.